Jijini Dar es Salaam, mashabiki wa Yanga wamesema msimu huu hawana sababu za kuiogopa timu ya Etoile Du Sahel watakayokumbana nayo kesho kwenye mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mashabiki hao wamesema wanaenda kifua mbele katika mchezo huo kutokana na ubora wa sasa wa timu yao. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Inatosha, wamesema mashabiki wa Yanga. Miaka 81 ya uteja kutoka kwa timu za ukanda kaskazini umewachosha mashabiki wa Yanga na wanapania kuvunja unyonge huo kupitia kwa Etoile Du Sahel ya Tunisia.
Kweli Waarabu ni wagumu sana kuwafunga, ila kwa sisi, kwa kocha tulionaye, kwa sababu ana rekodi ya kuwafunga Waarabu, tunajua tutawafunga.
Amini yani kushinda tutashinda, labda tutatusumbua kwao, ila kwamba tutashinda.
Safari tuko vizuri kushinda miaka yote ambayo tumeshiriki mashindano kama haya. Nafikiri safari Yanga tuko vizuri, anayebisha basi huyo atakuwa mchawi.
Pamoja ambaye tuliokuwa tunayaona katika hiyo timu yetu ya Yanga, tunayaona mambo mazuri, hasa hasa wageni wakija huku wahakikishe kwamba wanapata kichapo kama walivyopata wenzao siku za nyuma.
Mimi kama mshabiki wa Simba na ni Mtanzania, ninaweza nikasema kwamba ninaiombea kupeperusha bendera ya Tanzania.
Vyovyote iwavyo, Yanga inatakiwa kushinda mchezo huo kwa idadi kubwa ya magoli, kwani historia ya mwaka huu inaonyesha kuwa katika mechi mbili za nje ya nchi zote Yanga ameambulia kichapo. Ulazima wa Yanga unatokana na ukweli kuwa Waarabu hupoteza muda katika uwanja ugenini na humaliza kazi nyumbani kwao. Hivyo Yanga wasipomaliza kazi nyumbani, basi watamaliza wao nyumbani kwa Waarabu. Endapo Yanga itaing'oa Etoile Du Sahel, itakutana na timu.